Kwamba maji haya yanaonekana yanang'aa, upepo unacheza na kuleta mawimbi mazuri katika ziwa hili Victoria. Lakini hebu subiri kidogo. Kila hatua tunayopiga katika fukwe za ziwa hili Victoria, tunakutana na taka mbalimbali za plastiki kama hizi ambazo zinaonekana, chupa za plastiki, lakini pia plastiki za nylon ama mifuko myepesi myeupe kama hii inasababisha uchafuzi wa plastiki kando kando ya ziwa Victoria. Huu ni uchafuzi ambao unasababishwa na wananchi sisi wenyewe, yani mimi na wewe, ambao tunafanya shughuli hii ya kuhatarisha afya za samaki, lakini pia na afya zetu sisi wenyewe. Wizara ya Mifugo na Uvuvi hapa nchini Tanzania inasema kuwa 17% ya samaki waliopimwa waligundulika kuwa na mabaki ya plastiki ndani ya matumbo yao. Hii ni athari kubwa kwa samaki, lakini pia huenda tumekula hizo. Hii ni hatari kwa afya zetu na inaweza ikaleta maambukizi ya plastiki. Si hivyo tu, 60% ya kaya zinazotegemea maji haya ya Ziwa Victoria kama chanzo cha kipato na maji safi ya kutumia ziko katika hatari kubwa ya kupata maradhi mbalimbali yanayosababishwa na plastiki. Ni jukumu letu sisi sote kuhakikisha tunalilinda na kulitunza Ziwa Victoria ili kuepukana na maradhi mbalimbali ambayo yanaweza kutupata sisi binadamu, lakini pia kuhatarisha shughuli zetu za kiuchumi za kila siku. Kwa pamoja tuna jukumu la kuhakikisha tunalitunza Ziwa Victoria kwa kuziondoa taka mbalimbali hususani zile za plastiki zinazosambaa kando kando ya ziwa hili. Jambo hili litahakikisha afya zetu zinakuwa salama na zenye uimara kila siku. Mimi ni Dorika Simkai.